Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tuna fundisho chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu linalosema hivi kwamba ndoto 10 za kimungu zinazokuonya. Ndoto 10 za kukuonya kutoka kwa Mungu. Kumbuka ukisoma Ayubu sura ya 33 mstari wa 13 mpaka 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nawe kwani kumnungunikia kwa vile asivyotoa hesabu ya mambo yake yote? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajapo watu katika usingizi kitandani. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Hilo umelielewa kwamba Mungu anaweka mafundisho yako masikioni mwako unapokuwa umelala usingizini. Unachokiona kwenye ndoto, ina maana ni Mungu anakuonya, anakuelekeza, anakutaarifu, anakuongoza, anakukumbusha, anakukomboa. Nikiwa na maana gani? Unapoona ndoto yoyote kwenye maisha yako, jua ni kazi ya Mungu inayofichua kazi ya adui. Ndio maana asilimia kubwa wale unaowaona kwenye ndoto, asilimia kubwa wengi wanakuwa ni maadui, ila mambo yao yanakuwa yamewekwa wazi. Unachotakiwa ni kumwomba Mungu akupe ufahamu wa kuweza kutambua na kutafsiri ndoto yako na kujua linapotokea jambo alikuwa na taarifa gani na anahitaji uchukue hatua gani. Kuna watu waliota wanapata ajali wakashindwa kujali kile kitu, watu walikuja wakapata ajali wakafa. Inawezekana kwenye maisha yako kuna mtu uliwahi kumuotea kwamba anapata tatizo fulani, kwa sababu hukujali kufunga ile ndoto, kuharibu ile kazi ya giza, ile kazi ya giza ikaja ikatokea. Ni watu wengi sana huwa wanakuja kujilaumu baadaye kwa sababu ya kukosa ufahamu. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ukifuatilia vizuri, kwenye maandiko matakatifu, Farao alipoota ndoto ya ng'ombe waliokuwa wamekonda wanakuja kumezwa, amini ng'ombe waliokonda waliokuja kumeza ng'ombe walionona, au alivyoota visuke 7, asingekuwepo Yusufu, ina maana njaa ingeweza kuja kuwakumba wana wa Israeli au wa Misri, ingekumba Misri, ingemkumba Farao na watu wake kwa sababu ya kukosa mtu ambaye angeweza kutafsiri ndoto. Lakini pia ukikumbuka ile ndoto ya Nebukadreza, asingekuwepo mtumishi wa Mungu Daniel, ina maana tatizo lingeweza kumtokea. Kila alichokuwa anakiwazia juu ya siku za mwisho, ina maana Mungu alikuja akampa taarifa, akampa maonyo, akampa angalizo. Hii inatufundisha nini? Ndoto yoyote inapotokea kwenye maisha yako, usije ukaipuuza. Imebeba ujumbe wa kimungu ambao unahitaji uchukue hatua za kiroho. Ndio maana maandiko yanasema vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Unapopuuza ndoto, unapuuza taarifa ya Mungu na maonyo ya Mungu na maelekezo ya Mungu juu ya maisha yako. Sasa tutaje ndoto hizi 10 ambazo ukiziona jua Mungu anakuonya juu ya jambo. Unachotakiwa ni kuwa makini na kuepuka lile jambo mapema na kumwomba Mungu akuepusha na hilo janga lisije likakutokea. Ndoto ya kwanza, unapoota ukila aina fulani ya chakula. Unapoota ukila aina fulani ya chakula, alafu unashangaa kesho yake kile kile chakula unakula, alafu unaona sehemu ya chakula au unakula hicho hicho chakula, jua yawezekana ni mpango wa adui unakuonesha kwamba ndani ya hicho chakula kuna mikono ya giza itafanya kitu. Let's say umeota unakula mchele au unakula wali au unakula ndizi, alafu kesho yake unashangaa hiyo hiyo ndizi unaanza kula.
jua hapo Mungu alikuwa anakuonya juu ya jambo fulani. Kwa sababu unapoota unakula chakula, ina maana unakuta muda mwingine adui anapandikiza tatizo. Let's say wewe hukuona, lakini adui alikuja akaweka mambo ya giza kwenye hicho chakula. Kwa unapokula kile chakula, ina maana unakuta unafanya kile kitu ambacho Mungu amekuzuia. Unapoona hivyo, bora uwe makini na usije ukafanya hivyo. Pili, ukifanya zinaa kwenye ndoto. Unapoota ukifanya zinaa kwenye ndoto, na yule mtu unayefanya naye zinaa, let's say unataka kumwoa au ni mchumba wako. Ukiona hivyo, kama alikuwa ni mpenzi wako, jua huyo ni wa kwenda naye mbali. Huyo sio kazi ya Mungu, huyo hajatumwa na Mungu, ametumwa na giza. Kuna mfano mmoja kaka niwahi kumcoach. Siku moja aliota amemwona mwanamke, alikuwa amefunga siku 3, akaota mwanamke fulani anamjia kwenye ndoto. Sasa alivyoota mwanamke amemjia kwenye ndoto, akafanya naye zinaa, lakini pia akaja akaona kama ana kovu. Kesho yake huyo mwanamke anakuja, anatokea mbele yake. Sasa yeye kwa sababu hakuchukua maonyo na alikuwa hajui maswala na maelekezo ya kindoto, huyo huyo mwanamke akamuoa. Nakupa uhakika hakuweza kufika kokote. Na yule mjamaa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Akaanza kupata matatizo, akaanza kuona vikwazo, akaanza kuona vitu vya ajabu. Hayo yote ni kwa sababu Mungu amekupa maelekezo alafu akayapuuza, au hakujua. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndoto ya tatu ni unapoota unarudi kijijini. Na kama unaota kwamba umerudi kijijini alafu ulikuwa na mpango wa kutaka kwenda kijijini, bora usiende, kwa sababu unapoota unarudi kijijini, ina maana kijijini ni vikao sana sana juu yako vinavyolenga kukuangusha. Jua kuna watu wameshapanga mpango wa kuja kukufanyia ubaya au kukuharibia au kukuumiza au kukuua. Kwa hiyo lazima uwe makini, usije ukaenda, au muombe Mungu uharibu kila roho hizo. Cha nne, unaota umeoa au umeolewa kwenye ndoto. Na yawezekana umeolewa na mtu ambaye unamuona, unamjua, na huyo yawezekana ulikuwa kwenye mahusiano naye. Ukiona umeolewa na mtu ambaye ulikuwa kwenye mahusiano naye, jua huyo hakufai, huyo si kazi ya Mungu. Ina maana kama ingekuwa ni kuoana, kwa nini mje kuoana kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho? Ina maana ulimwengu wa roho yanakuwepo maagano mbalimbali yanayojificha, hususan ni kazi ya adui. Na yawezekana kwenye ulimwengu wa mwili hukuweza kumjua ni adui, ila Mungu amekuonesha kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu hafai. Na ukiona Mungu anakuonesha kitu, jua ni kazi ya adui anaiweka wazi. Kwa hiyo lazima uwe makini. Kitu cha tano, unapoota unapokea pesa kwenye ndoto. Unapoota unapokea pesa au zawadi, ina maana gani? Hii ina maana pesa umepewa kama zawadi, kwamba wewe sasa kuna kitu unampa, hata kama hakijaonekana ni kitu gani, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukute umeuza hatima yako. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukute umeuza kibali chako. Mtu amenunua maisha yako, amenunua biashara yako, amenunua nyota yako. Wewe unahisi umepokea pesa, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna maagano, kuna maneno, kuna sauti, kuna maimbilizi, kuna matamko, kuna ishara zimefanyika za giza ili kuharibu na kufunga hatima ya maisha yako. Lakini sita, ndoto ya sita ni pale unapoota unamtembelea mtu. Kama ukiota unamtembelea mtu, ina maana asilimia kubwa yule unayemtembelea kwenye ndoto, na kama ulikuwa una mpango wa kumtembelea yule mtu, bora usimtembelee, kwa sababu jua kuna ajenda ya asili inaendelea, na hapo Mungu anakuonesha kwamba huyu kuna kitu anakiandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima uwe makini, usiende, kwa sababu hapo kuna hatari inaweza itokee kule, au kuna kitu kibaya, au kuna giza, mipango ya giza imepangwa kwa ajili yako. Lakini nane, unapoota umevaa nguo ya mtu mwingine, awe ni dada yako, ndugu yako, kaka yako. Kumbuka, unapoota umevaa nguo ya mtu, ina maana ni kama unarithi Kitu cha mtu yule, kama ugonjwa, ana ugonjwa ama tatizo, vifungo vyote unakuta vinakuvaa wewe, kwa sababu nguo huwa inatambulisha mtu mwenyewe. Ndio maana inakuwa inashauriwa hata kwenye ulimwengu wa kawaida, usiwe ni mtu wa kupenda kuvaliana nguo na watu, mara kuvaliana viatu. Hiyo ni hatari, unakuta unakomba kila roho na unabeba kila roho za mtu mwingine ambazo unaweza kukuta ni mbaya, alafu zinakushambulia, zinaanza kuathiri. Tisa, unapoota mtu aliyekufa. Ukiona unaota mtu aliyekufa, hii ina maana gani? Na maana kwamba Mungu anakuonya. Mungu anakuonya kwamba kuna vitu kwenye maisha yako vinaenda kufa, kwa uwe makini. Iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni huduma. Lakini pia Mungu anakuwa anakuonya kwamba labda usiende. Unapoota mtu amekufa, alafu kesho yake ukaona mtu yule yule amekufa, ukiona hivyo, kama ni msibani au ni wapi, bora usiende, kwa sababu jua kuna mpango mbaya umepangwa. Muda mwingine hata wa kuchelewesha maisha yako au kufunga hatima yako au kukupunguzia siku zako za kuishi, au muda mwingine neno baya au mipango mibaya imepangwa kwa ajili yako. Ina maana Mungu anakuonesha kwamba hichi kilio au huu msiba bora usiende, kwa sababu kuna mipango inapangwa kwa ajili yako. Kwa sababu ukiota kitu kikaja ikatokea, ina maana ni msiba, alafu ukaja ukatokea, ina maana hapo ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Ina maana kwamba asingetaka Mungu kukuonya kitu, asingekuonesha, lisingekuwepo tatizo. Ila kwa sababu amekuonesha, anakuonesha sawa, huku unakaribia kwenda utaenda, lakini kumbe kuna mipango. Yawezekana usione nini wanapanga, lakini jua huko unakoenda sio sehemu salama. Lakini 10 na mwisho, unapoota unakunywa maji kila wakati. Unapoota unakunywa maji kila wakati ina maana gani? Unaweka ugonjwa kwenye mwili wako. Unapoota unakula, unakunywa, ina maana kuna vitu vinapandikizwa, kuna madawa yanapandikizwa, kuna roho zinapandikizwa, kuna giza linapandikizwa kwenye maisha yako. Unachotakiwa unapoota hizi ndoto zinatokea kwenye maisha yako, usikubali. Unachotakiwa, tengeneza au fanya mfungo wa siku 3, masaa 12, kuanzia saa 12 mpaka saa 12, 12 mpaka 12, 12 mpaka 12 kwa siku 3. Lakini mwambie Mungu kwamba na kanseli na kuharibu na kutangua kila ishara na alama, maimbilizi na chochote kilichofanyika cha siri ili kufunga hatima yangu, kuharibu hatima yangu na kuniondoa kwenye ramani ya hapa duniani. Lazima umwambie Mungu kwamba mimi naenda kinyume na kila mipango kwa jina la Yesu Kristo. Natangua kila ishara na alama kwa jina la Yesu Kristo. Navunja na kuvuruga kila mipango ya adui kwa jina la Yesu Kristo. Unapotumika kuvunja na kuharibu kila mipango iliyopangwa na adui ya kutaka kukushusha kupitia ndoto, bila shaka Mungu anakutengenezea njia pasipokuwa na njia. Mungu ataanza kukuinua na kukufanikisha. Mungu atazidi kukukumbuka na kukupigania, na Mungu atazidi kukuongoza na kukuepusha na mambo mabaya. Lakini ukipuuza kufanya, ina maana utajikuta ni rahisi sana kuja kuangukia mambo mabaya. Sasa nakuwa na kuhitaji ukishamaliza mfungo huo wa siku 3 na umeomba maombi hayo kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo kutangua kila ishara, jitahidi tumia vifungu hivi na vyenyewe visome kwa siku 3. Ya kwanza Zaburi ya 100, pili Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, soma Zaburi 35, soma Zaburi 27, soma Isaya 44 mstari wa 24 25, soma Kutoka 23 mstari wa 23 28, soma Hesabu 23 23, soma Zaburi 118 17, soma Isaya 61 mpaka 22, soma Isaya 10 27, soma Kumbukumbu la Torati 33 24 hadi 25, na mwisho malizia Zaburi ya shukurani ya 150. Unaanza na Zaburi ya shukurani ya 100, unamalizia na Zaburi ya shukurani ya 150. Naamini baada ya kufanya hivyo, Kila ishara, kila maneno, kila maimbilizi, kila matamko na chochote kile kilichofanyika, amini Mungu amekitangua na hakitoweza kufanya kazi kwenye maisha. Unachotakiwa ni kutojenga hofu, mashaka, wasiwasi. Ukishamaliza kuomba, aminini umepokea na yote yamekuwa ya kwako. Ndio maana huwezi ukaona sala inafanya kazi kama hutokuwa na imani. Ndio maana anakuambiaje, ombeni katika kusali na aminini umepokea na yote yatakuwa ya kwako. Ukifanya hivyo, kila kilichopangwa kinyume na wewe kitaanguka mbele yako, lakini wewe utafanikiwa na kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.